Hivi ndivyo ambavyo nimekujuza kwamba mnyama Simba anasubiriwa kwa hamu sana katika ardhi ya Mbeya, na bahati njema tayari amekwisha kufika na kinachosubiriwa ni masaa kadhaa tu kuelekea katika mbungi ya dakika 90 katika uwanja wa CCM Sokoine hapa jijini Mbeya. Mbeya City dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unachoshuhudia hapa ni kosi la mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanamsubiri mnyama kwa hamu sana kwenda kushuhudia kama je atamtafuna Mbeya City au kuna lolote itatokea, manake wale ni wagonga nyundo. Kwa hiyo akija na nyundo zao mbele ya mnyama akang'olewa meno, mimi sijui, tuwasikilize washikaji wanasemaje. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Bana vipi? Shwari mwanangu.
Bwana safi.
Mambo mazuri.
Shwari kabisa. Fresh.
Unaitwa nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Nuhu Jonas Andembwishe Mwambani kutokea Tukuyu, pia ni afisa habari wa tawi la Ikuti Simba Monjari.
Bana, kumbe tunazungumza na semaji.
Semaji wa tawi la tawi.
Semaji la tawi. Mtu mzito sana bwana, heshima yako kiongozi.
Hujakosea.
Mambo mazuri.
Asante sana, nashukuru sana. Mazuri kabisa.
Vipi, mmejiandaaje bwana kutoka Tukuyu sasa mko mjini hapa mnakwenda kushuhudia, mnasubiri tu masaa yafike kwenda kumshuhudia mnyama?
Sisi kiujumla tumejiandaa vizuri kama ambavyo timu yetu imejiandaa vizuri kushinda huu mchezo wa leo ili tukae kileleni mwa msimamo wa ligi ya NBC. Na niseme kitu kinachotufanya tujiandae kwa hasira zaidi au kwa nguvu zaidi, kwa sababu tuna kumbukumbu ya michezo miwili hapa tumepoteza mbele ya Mbeya City. Tulipoteza msimu uliopita, alitufunga John Nonga. Paul John Nonga alitufunga goli hapa na tuna hasira. Alafu pia mwishoni tukaja kumalizia mechi dhidi ya Tanzania Prison, tulikuja kufungwa goli moja na Benjamin Asukile msimu uliopita.
Msimu uliopita huo.
Kwa hiyo tuna rekodi mbaya sana na huu uwanja, lakini vijana hao kichwani kwao hawakukitarajia.
Na msimu huu mmeanza vizuri hapa Tanzania Prisons alikufa hapa moja.
Alikufa, na tunaendeleza rekodi nzuri hiyo hiyo, na Mbeya City wajiandae na wanakwenda kufa goli si chini ya mbili.
Sio chini ya mbili.
Sio chini ya mbili, na naongea hii kitu na uhakika mwandishi wa habari, kwa sababu niseme combination ambayo iko pale, umeona mzee wetu Boko amerudi, Chama amerudi. Kwa hiyo naona Simba inaenda kushinda kwa magoli mengi zaidi na tunaenda kukaa kileleni mwa msimamo.
Mbeya City nao kwenye uwanja wao huu ni wa moto, licha kwamba mechi tatu zilizopita wametoka sare.
Unachosema ni sawa, ni wa moto, lakini unapoanza kuzungumzia Mbeya City ni wa moto, unakuwa unatukosea heshima kwa sababu wale ni watoto wetu. Umeona? Simba ni timu moja kubwa sana. Kwa ukianza kuangalia kwamba kwanza si kocha atakavyoingia kwenye mchezo wa leo, anajua kabisa anaenda kupambana na timu ambayo sio kubwa ila ina upinzani. Kwa atajua acheze vipi, na wachezaji najua tu watajiongeza namna ya kucheza, na tumekuja kuwatia moyo ili tuweze kuchukua hizo pointi tatu muhimu.
Kwa hiyo leo si chini ya goli tatu Mbeya City wanakufa hapa.
Si chini ya goli mbili.
Sio chini ya goli mbili.
Si chini ya goli mbili, ni kuanzia mbili kwenda juu.
Kwa hiyo kuanzia mbili kwenda juu. Za nani na nani hizo?
Hizo John Rafael Boko lazima aweke kambani.
Kapteni huyo.
Captain lazima aweke kambani, alafu mzee wa maasisti Chama lazima aingie kambani leo.
Leo Chama anaingia kambani. Kwa hiyo haitoshi tu ile ya jana, leo anakuja kufanya ile aliyofanya mechi iliyopita na Ruvu Shooting, leo anakuja kufanya makubwa.
Lazima aingie kambani. Leo anakuja kufanya makubwa zaidi, na tunashukuru Mungu hali ya hewa ni nzuri, pengine mvua ingekuwa imenyesha, najua wangetusumbua sana, lakini leo uwanja uko vizuri, hali ya hewa nzuri, wataenda kucheza mpira wa draft, tunaenda kuweka magoli matatu kambani.
Bana, kila laheri. Ngoja nizungumze na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Asante sana.
Marahaba.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mzima kabisa mzee wangu.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Jacob A. Mgemera.
Na wewe umetoka Tukuyu?
Na mimi nimetoka Tukuyu.
Mmejiandaje watu wa Tukuyu? Manake mapema tu saa hizi mshafika hapa zangu.
Sisi tumejiandaa vizuri kabisa. Tupo tayari kabisa kuipiga hii Mbeya City kwa kishindo kikubwa.
Mzee, hata wewe mzee unasema hivyo?
Magoli matatu. Ndio, maana ni timu kubwa.
Simba timu kubwa.
Timu kubwa.
Ayo wenyewe si tuzungumza Mbeya City wanakuambia waambieni Simba wasije na matokeo yao.
Watoto wadogo hao, sisi taifa kubwa.
Mnyama wa taifa kubwa.
Taifa kubwa kama unavyojua.
Mnyama anawakilisha nchi.
Na hakikisha tumeingia kwenye hatua ya makundi na hata tupinga pinga huko njiani.
Mnyama ameingia hatua ya makundi. Hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo wasiwe yani hao wanaozungumza zungumza hao utani wao tu.
Tutazima tu kelele zao. Tutazima kelele.
Unadhani itakuwa mechi ya namna gani mzee wangu?
Hii mechi ni nzuri kwa sababu kila kitu tunapoanza kila mmoja anataka ushindi. Lakini sisi kwa ujumla tunaweka tunapata ushindi.
Na uhakika mnapata ushindi.
Tunapata ushindi.
Na bahati nzuri meneja ameniambia uwanja uko safi, yani pichi boli linatembea. Kwa hiyo nyie mna hakika leo mnakwenda kushuhudia burudani.
Tunashuhudia burudani.
Mzee wangu wewe ni wa kitambo. Rekodi ya Simba kwenye uwanja wa Sokoine. Karibuni hapa kidogo mambo sio mazuri hasa ukizingatia kwenye msimu uliopita. Vipi rekodi ambayo wewe unaikumbuka zaidi kwenye uwanja wa Sokoine ya Simba ni ipi kubwa?
Kwa kweli kumbukumbu ambayo naikumbuka ya mwaka jana baada ya kupigwa sisi.
Ile uisahau ile kwa sababu
Ile si sawa, ila zingine za huko mbele nitakuwa nimejisahau kwa sababu ni mzee, lakini la mwaka jana bado nina machungu na kidonda.
Bado una kidonda kwamba jana Po Nonga mwaka jana alichotufanyia pazito.
Bado nina kidonda. Kwa hiyo leo ni kisasi.
Leo unaenda kulipa kisasi.
Naenda kulipa kisasi.
Bana, kisasi kweli mzee wangu, asije akatonesha kidonda tena.
Lazima tulipe kisasi.
Wanaweza akarudisha machungu wale.
Hamna, hawezi.
Maana Juma Mgunda ukimwangalia pale leo anakwenda kutembeza boli leo.
Hata sisi tunao akina Chama. Kama ulivyosikia Chama na Boko Wapo.
Wapo. Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Tuna uhakika.
Unamwambiaje mwalimu kocha Juma Mgunda? Kocha wenu Juma Mgunda unamwambiaje leo kwa mnapoenda kukutana na Mbeya City?
Mimi nimwambia kwamba tunataka mafanikio mema.
Nataka mafanikio mema.
Ndio.
Nicho tu basi.
Nicho tu.
Bana kila.